Kiukweli timu yetu haiko vizuri na swala la kumpa muda mwalimu linatakiwa sana, lakini unavyompa muda mwalimu mpe na wachezaji, sio unampa muda alafu unampa wachezaji kama wala kina Mwangosi, bado sana.
Mbona Mwangosi mapema unamkataa?
Sijamkataa, ila ni bado sana kumuingiza katika hata sabu ya Simba, ni bado mno. Sasa kuvaa jezi ya Simba kwamba awe pale benchi, kwamba atoke Mpanzu aingie yeye au atoke Soa aingie yeye, bado kwa kweli. Upande wa pili nadhani umeona wanawapublish watu majina makubwa majina makubwa, wakija hapa hamna kitu.
Hamna kitu vipi wakati anachukua makombe?
Makombe kuchukua si kuna usaidizi. Tukirudi mechi tano nyuma au nne, wewe unajua, wewe mtu wa mpira unajua na dunia inaona.
Wanajua nini?
Yaani tukisema Yanga icheze bila refa, tucheze wenyewe kwa kutumia nguvu zetu, Yanga hawezi kushinda mechi 40.
Kwa zile chuma tano zile mfano ulizopigwa zile, marefa alikuwa wameingiza mpira kwenye nyavu.
Hamna ambaye hajaangalia mpira bro. Kila mtu mpira ujue ni mchezo wa wazi kama kinyozi.
Bwana, karibu sana. Kama ambavyo nafahamu huwa mara nyingi tunakuletea story mbalimbali za kimichezo ili uweze kufahamu mambo mengi ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. Na hapa niko na Like Media, lakini niko na Sport Point, moja kati ya channel ambazo zinakupa taarifa za michezo kila wakati. Niko na Tariki Ndinga. Tukizungumzia Ndinga mwenyewe unafahamu ni magari. Huyu jamaa ukitaka magari mjini mtafute Tariki Ndinga. Yaani kama ni kusafirishia kupeleka mikoani nje ya nchi, lakini kama unataka gari kali pia Tariki Ndinga. Bwana pia ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo unaweza kumuita yani Tariki Mnyama. Kwa hiyo kama pia unataka kufahamu kuhusiana na jina lake, ukiachana na Tariki Ndinga unaweza kumuita Tariki Simba. Bwana Tariki Simba, Tariki Ndinga yote yanaenda. Mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Allah.
Bwana, watu ambao wanafuatilia sana ni miongoni mwa mashabiki ambao nilialia wa Simba. Na kuna baadhi ya video zilikuwa naonekana, kuna kipindi mpaka alikuwa analia huyu jamaa. Atatukumbusha mwenyewe, lakini leo nimekuja kupiga naye story tu, nataka tufahamu kuhusiana na timu yake ya Simba imekuwa mpeche mpeche kwa sasa. Mtazamo wake anataka nini kibadilike? Je, anaridhishwa na ubora uliopo? Kocha ni mpya na vitu vingine kama hivyo. Wametolewa kwenye mashindano ya Mapinduzi. Yeye kaipokeaje hiyo hali? Mambo vipi na unaionaje sasa hali ya Simba ilivyo?
Kiukweli hakuna mtu ambaye anafurahishwa na matokeo. Actually ukizingatia tulishatoka katika kuzoea hali ya raha. Unajua sasa inapokuja shida kama hivyo inakuwa ni tatizo. Ni ngumu kuipokea, lakini kwa tunarudi kidogo kwenye dini. Dini, mimi Muislamu, na Mwenyezi Mungu anasema unapoona upo katika raha sana ujiandae pia kupokea shida, na ukiona upo kwenye shida sana ujiandae kupokea raha. Kwa hiyo nikirudi katika dini yangu na imani yangu, hivyo vitu naona ni kama mapito, kutokana na Mwenyezi Mungu alishasema ukiona unakula raha sana ujue mbele yako kuna tabu sana, na ukiona upo kwenye tabu sana ujue mbele yako kuna raha sana.
Kwa hiyo unataka kumaanisha Simba wanaelekea kwenye raha kutoka hapo walipo. Miaka yote minne inapita, tabu zinaendelea. Zitaisha lini hizo tabu mpaka mpate raha?
Hakika tabu zitaisha. Ukiangalia mi ujue ni mtu wa kwenda kwa mifano iliyokuwa hai. Mi sio shabiki oya oya kama hao wengine ambao nadhani mshawahi kufanya nao mahojiano. Ushaelewa eh? Yaani mpira upo hivi, unatakiwa uende na statistics. Alafu kwenye mpira matokeo yoyote unatakiwa uyapokee hata uwe mzuri kiasi gani. Tunashuhudia Real Madrid anapigwa nje ndani na timu ambayo wewe uitarajii, na Real Madrid ukiangalia dunia nzima ana kikosi bora kabisa. Umeona? Tunashuhudia Liverpool anafanya coming back kutoka goli tatu alipigwa na AC Milan nakumbuka, anarudi. Umeelewa? Na Liverpool haikuwa kali hivyo na AC Milan ilikuwa kali, kuna Kaka, kina nani unajua, kina Seedorf, lakini anarudi Liverpool na ananyanyua UEFA. Kwa hiyo coming back ipo na mimi naiamini timu yangu. Unajua huwezi kufanikiwa pasipokuwa umekutana na misukosuko. Hakunaga hiyo kitu duniani. Hata Mungu amesema hivyo. Hakuna mafanikio pasipokuwa umepitia misukosuko. Kwa hiyo hii ni moja ya sehemu ambayo tunapitia, na imani timu yetu itakaa sawa na viongozi wetu wanajua jinsi gani ya kuirejesha timu katika standard yake.
Unasema timu itakaa sawa. Yaani hebu tuambie kwa uongozi unauona siku za hivi karibuni au baada ya miaka mingapi unaona mambo yatakuja kukaa sawa?
No, sitaki kuongelea sana kuhusu viongozi kwa sababu unajua viongozi mara nyingi ni watu wanaoletwa na Mungu. Umeelewa? Ni pendekezo kutoka kwa Mungu. Mungu anamchagua mtu kuja kuwa kiongozi, kuja kuongoza. Kwa hiyo sasa unapokuwa unampinga kiongozi, yani wewe unapingana na matakwa ya Mungu. Umeelewa? Japokuwa viongozi wanakosea, wanateleza kama binadamu, lakini sitaki sana twende kwenye mambo ya viongozi, twende kwenye swala la timu na mtiririko mzima wa timu yetu inavyo perform.
Viongozi hawa ndo ambao wanaongoza timu. Kwa tukizungumzia viongozi nazungumzia hawa wanaongoza timu. Umesema viongozi mpango wa Mungu. Hata Mangungu, watu wanamlalamikia Mangungu wafahamu kwamba ni mpango wa Mungu. Hebu waambie wale ambao wanamlalamikia Mangungu, bwana Mangungu hivi, Mangungu vile, au uongozi wa Simba hivi, uongozi wa Simba vile. Hebu wachape sasa, waambie kuhusiana na hiki anachokifanya anakosea.
Unajua, narudi tena pale mwanzo nilipokufahamisha kwamba kila mtu ana IQ yake, yani kwa Kiswahili uwezo wa kufikiria ambao Mungu amempa. Hatuwezi wote tukawa tuna akili moja, akili sawa. Kwa hiyo hizo ni moja ya challenge, yani hata viongozi wangu, iwe mwenyekiti wangu Mangungu, iwe mwenyekiti wangu Magoli au rais wa heshima au kiongozi yote wa Simba, inapotokea sintofahamu, watu wakawa na blame kuhusu uongozi na nini, hizo ni kelele za mbu nje ya neti. Umeelewa? Hata huyo anayepiga kelele angekuwa yeye moja hapo ya kiongozi ndani, bado still hata angefanya mazuri yapi huku nje, bado watu wangekuwa wanapiga makelele. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja hapo, ni challenge katika kazi zetu.
Hivi Tariki Simba huoni wivu wale wachezaji ambao mlitaka kuwasajili, mfano Allan Okello kio wenyewe mwasajili, na alikuwa anazungumza sana kwa upande wa Simba, anamtaka Allan Okello aenda kusajiliwa na Yanga. Uoni kama kuna kitu hakijakaa sawa hapo?
Mimi siamini katika blog kabisa. Yaani katika maisha yangu sijawahi kutrust katika blog. Sijawahi.
Blog unamaanisha nini?
Namaanisha hivi vimitandao vilivyokuja kuja. Mimi naamini taarifa sahihi ya timu au ya kitu inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia kwa mtu husika. Yaani kama wewe Lugano, siwezi kusoma katika habari ya peji ya mtu mwingine, labda tumtolee mfano Sanitizer mdogo wangu. Yaani Sanitizer akuandike wewe pasipokuwa ile taarifa nimeipata kutoka kwako. Hiyo ni ngumu sana. Hakuna mtu anayemjua mtu isipokuwa mtu anajijua yeye mwenyewe binafsi.
Kwa hiyo unaweza ukasema Simba alikuwa wamtaki Okello.
Taarifa rasmi hazijawahi kutoka kwenye klabu yangu.
Kwa hiyo unasema Okello alikuwa sio chaguo sahihi, hata angeenda Simba ingekuwa sio chaguo sahihi, hata kama hawakumtaka, hawakuona potential ambayo iko ndani ya Okello.
Narudi tena. Yaani wewe unaniuliza mimi ujue nimeenda mbele sana ya muda. Narudi tena kukukumbusha kwamba IQ zinatofautiana. Unajua viewers ni tofauti. Wewe maono yako unavyoona, unavyomuona Okello tofauti na Steve Barker anavyomuona, tofauti na shabiki mwingine wa Simba anavyomuona, tofauti na mimi ninavyomuona, tofauti na kiongozi wangu.
Wewe tuanze na wewe, wewe unamuonaje Okello? Ni mtu wa aina gani?
Okello ni mchezaji mzuri. Okello ni mchezaji mzuri na ana possibility kubwa ya kupata namba pale Simba, lakini lazima uende na uhitaji wa viongozi au kocha kitu anachotaka. Matokeo yake ndo yale, utaleta mchezaji, kocha atakwambia aendane na mfumo wake. Wewe unaendelea kumlipa mshahara, mwisho wa msimu unamtoa. Wamekuja wengi pale Simba ambao saizi huko kwenye mataifa mengine wana perform kama Steve, kama yule Okejepha ni mfano mmoja mzuri sana.
Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh, Ateba yuko Iraki hadi jana namfuatilia. Uzuri mimi wachezaji wa Simba wakija huwa na wafollow na wakiondoka siachi, siwa unfollow. Naendelea kuwafollow na naendelea kufollow zile timu ambazo wanaenda kwa ajili ya kupata statistics zao, nione aliyekosea ni nani katika hao. Kwa swali moja moja ukija kuniuliza mimi na majibu yote tosha. Ukiniuliza Ateba ana perform, nakwambia Ateba ana perform. Umeona? Kumtoa Ateba afu kumleta Soa ni unachonga maji kwenye kinu bro.
Kwa hiyo Soa sio mchezaji mzuri kuliko Ateba.
Hapana, huwezi kumkompea Soa na Ateba. Ateba amekupa namba, Soa mpaka sasa hivi mechi ya 10 na ngapi inaenda, hakuna namba amekupa.
Kumbe tumefikia na mechi za 10 na ngapi kwenye ligi mpaka sasa? Hazijafika huko mbona?
Sijaongea kwenye ligi, nimeongea tangu mashindano yote ya tulivyoanza, tangu usajili mpaka sasa hivi tulipofikia. Soa hajatupa namba bado. Kabisa, hajatupa namba.
So far usajili ambao unaendelea ndani ya Simba wewe unauonaje? Uko sahihi, mnaenda vizuri au mnademadema? Manake pia kuna mchezaji ambaye anatoka Malawi, anaitwa Chikumbuso Halima.
Salima. Halima, yeah.
Halima. Unaona anaweza kawa mchezaji sahihi kwa upande wa Simba kusajiliwa kutoka Big Bullet pale Malawi, au nini ambacho nakiona kutoka upande wake?
No, actually niweze kuongea ukweli kwa sababu sijawahi kumfuatilia yule, ni mchezaji mpya masikioni mwangu na machoni mwangu. Kwa hiyo no comment katika hilo, ila kwa sababu tuna mascout, wacha tuone mascout watatufikisha wapi.
Okello huyo alionekana mpaka kwenye chani, yule mnaenda kumchukua gizani. Unaona viongozi watakao wako sahihi au unaenda kumchukua mchezaji wa taarifa sio wa kujionea?
Sasa mchezaji wa taarifa na kujionea ni vitu viwili tofauti, unaweza ukafaulu au ukafeli. Ila Okello ametoa numbers ambazo hata ukimuita mtoto wa darasa la 7 ambaye anafuatilia mpira atakwambia. Sasa kuna muda timu yangu kweli viongozi wangu wanachelewa, wanafanya delaying ya kuprocess kupata mchezaji, lakini kuna muda pia ile delaying yao inawasaidia. Ndugu zetu upande wa pili, nadhani umeona wanawapublish watu majina makubwa, majina makubwa, wakija hapa hamna kitu.
Hamna kitu vipi wakati anachukua makombe?
Makombe kuchukua si kuna usaidizi. Tukirudi mechi 5 nyuma au 4, wewe unajua, wewe mtu wa mpira unajua na dunia inaona.
Wanajua nini?
Yaani tukisema Yanga icheze bila refa, tucheze wenyewe kwa kutumia nguvu zetu, Yanga hawezi kushinda mechi 40.
Kwa zile chuma tano zile mfano ulizopigwa zile, marefa alikuwa wameingiza mpira kwenye nyavu.
Hamna ambaye hajaangalia mpira bro. Kila mtu mpira ujue ni mchezo wa wazi kama kinyozi vile. Anakunyoa unaondoka, sio kama fundi kushona. Baadaye anaanza kukupa vipengele hiki hiki hiki. Mpira ni mchezo wa wazi. Mechi nyingi za Yanga walizomfunga Simba ni usaidizi wa marefali, hiyo iko wazi. Iko wazi na haipingiki. Mimi naweza nikalisemea hilo mbele hata ya mtu yoyote. Yaani hiyo iko wazi. Usaidizi wa marefa ni mkubwa mno. Sijui wanafanyaje fanyaje sielewi, lakini wana usaidizi mkubwa sana wa marefa. Tumejionea mechi kadhaa, sio tu ya Simba na Yanga, hata mechi za timu nyingine wakiwa wanacheza nazo.
Simba unaionaje? Imetoka kupoteza dhidi ya Azam, shatolewa kwenye mashindano. Picha ya mwalimu Steven Barker unaionaje? Lakini timu yenyewe mpaka kuingia msimu mashindano ya kimataifa, unaona Simba, wengi wanaiona Simba ni mpeche mpeche.
Kiukweli timu yetu haiko vizuri, na swala la kumpa muda mwalimu linatakiwa sana, lakini unavyompa muda mwalimu mpe na wachezaji. Sio unampa muda alafu unampa wachezaji kama wala kina Mwangosi, bado sana.
Mbona Mwangosi mapema unamkataa?
Sijamkataa, ila ni bado sana kumuingiza katika hata sabu ya Simba, ni bado mno.
Au ulitaka Mwangosi au anatoka nje ya nchi, labda ametoka Malawi, Marekani au nchi nyingine na sio Tanzania?
Hapana, mimi ni Mnyakyusa mzaliwa wa Mbeya na Mwangosi ni mtu wa Mbeya. Siwezi kumkataa mtu wa udongo wangu. Lakini tunapoongelea fact tuongee fact. Yule kwa pale ni bado, kama alivyosema kiongozi mmoja wapo wa Simba kwamba anahitajika aende timu ya wadogo, yani under 20, under 20 sio under 21, ili akapate exposure zaidi. Pengine baadaye misimu miwili mitatu ataweza kuwa mchezaji mzuri sana. Ila kwa sasa kuvaa jezi ya Simba kwamba awe pale benchi, kwamba atoke Mpanzu aingie yeye au atoke Soa aingie yeye, bado kwa kweli.
Bwana, mashabiki wa Simba shaanza kumkataa Mwangosi mapema, atoshi. Uongozi umeshampa saini. Kwa taarifa ambayo tumezipata tayari ameshaanguka saini. Kwa hiyo watu washaanza kuona kabisa uongozi umekosea. Uitaka sasa badala ya Mwangosi akae nani pale?
Mastreka hapa nchini tunao wengi sana.
Kama nani?
Wapo wengi sana, siwezi kuwataja kwa numbers.
Angalau wawili tu, hata mmoja.
No, yani unajua unaweka, unajua sasa hivi dunia hii imekuwa ni ya ushindani. Hasa kwa timu zetu ambazo zinatuzunguka. Ukitaja mtu tayari maskauti na watu wengine wanaanza kufuatilia. Ndio maana kuna sajili moja ilifanyika ya Simba ile kipindi cha kina Sakho wanakuja, ilifanyika sajili ya kimya kimya. Umeelewa? Na ile sajili ilifaulu sana. Unaona ukiangalia leo Sakho yuko nchi gani na ana perform vibaya mno huko. Umeelewa? Kwa hiyo wajitahidi sana viongozi wangu, watoe wale machawa, wasajili kimya kimya, waangalie na mascout wasajili kimya kimya. Siwezi kutaja hapa striker ni nani na nani na nani, nitakuwa nawapa faida watu wengine. Alafu labda hiyo mali ipo tayari katika miongoni mwa wachezaji ambao Simba inawataka. Alafu ukianza kuwatoa hapa, kwa mention hapa, wengine wanaenda wananyakua. Umeona eh?
Hebu wapige panga wachezaji ambao nataka waondoke Simba dirisha dogo.
Dirisha dogo na watu wengi sana, na watu kama 9 pale hawatoshi.
Moja.
Ndugu yangu, unajua hapo wewe unanifunga hapo, naingia katika
Piga panga, piga panga.
Siwezi ngoja nikwambie kitu.
Acha uoga, acha uoga. Si ndio wanaokuangusha?
Ndio wanaoniangusha, lakini ngoja nikufahamishe kitu.
Piga panga. Moja.
Ngoja kwanza nikufahamishe kitu. Mimi ni mfanyabiashara. Alafu baadhi ya wachezaji nafanya nao biashara na wauzia magari na biashara zingine zingine. Na miongoni mwa hao watu ambao unaniambia
Wewe sio mtu wa black and white. Black and white inapita popote.
Hapana, wao wenyewe viongozi wanajua nani wa kumtoa, nani ambao hawataki kumtoa. Lakini mimi naweza nikamtaja mchezaji mmoja tu Sio ambaye sifanyi naye biashara, ambaye kwa pale Simba kwa muda huu hatoshi ile nafasi, inabidi kwanza umri umeenda, alafu ile nafasi yeye tumemuona kwenye mechi ya Mapinduzi hatoshi.
ambao ufanye naye biashara na usimtaje. Mzamiru Yassin.
Kabisa kabisa, wewe upo kwenye akili yangu. Mzamiru atafutiwe namna aende kusomea ukocha, abaki pale Simba kama John Bocco kuisaidia timu katika mambo mengine.
Mzamiru hujafanya naye biashara magari au sio?
Hapana, sijaongelea kuhusu biashara ya magari tu. Mimi na biashara nyingi nafanya.
Bwana, tulikuwa tunazungumza na Tariq Ndinga. Nimekuambia huyu jamaa anauza magari. Kwa hiyo kama unataka magari basi mtafute huyu jamaa. Ni shabiki wa Simba lakini pia hata mashabiki wa Yanga unaweza ukamtafuta. Ni mwamba kabisa, hana noma kabisa. Ameweza kutoa mawazo yake na mtazamo wake na vitu vingine ambavyo anaviona ndani ya klabu ya Simba. Lakini kubwa anasema Simba sio nzuri. Yani haina ubora. Tukiambia piga panga naogopa, nafanya kazi na wachezaji. Bwana, nikushukuru sana kwa wewe ambao umeungana nasi kupitia Like Media, lakini kwa kupitia Sport Point, moja kati ya media ambao pia tuko nao kwenye mjadala huu, mazungumzo na Tariki Ndinga, unaweza kumuita Tariki Simba. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana mpaka wakati mwingine.